Watumishi wa umma tuzingatie kanuni za maadili ya utumishi ili kutoa huduma bora.
Kwa niaba ya waziri naomba kuwasilisha taarifa kuhusu mfumo wa kielektroniki wa utunzaji, usimamizi, matumizi ya kumbukumbu katika taasisi za umma. Mheshimiwa Mwenyekiti, mpaka sasa idara imefanikiwa kukusanya na kutunza kumbukumbu na nyaraka mbalimbali zikiwemo: moja, nyaraka za uliokuwa utawala wa Mjerumani zenye jumla ya majarada takriban 8,000, nyaraka za uliokuwa utawala wa Mwingereza ambazo yapo majarada takriban 30,000, nyaraka za serikali yetu baada ya uhuru takriban majarada milioni 6, kumbukumbu za waasisi wa taifa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere na Sheikh Abeid Amani Karume ambazo zipatazo 400 na nakala laini za hotuba za marais wastaafu wengine wa Tanzania zikiwemo za kuanzia mwaka 2005 hadi mwaka 2015. Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa mujibu wa sheria, idara imepewa mamlaka ya kusimamia utunzaji wa kumbukumbu na nyaraka za umma. Kumbukumbu na nyaraka hizi ni zile zinazozalishwa na taasisi za umma au zinazokusanywa kutoka taasisi, watu binafsi zenye umuhimu wa kitaifa ili kutunza historia ya nchi yetu. Hivyo majukumu ya idara hii ni kama ifuatavyo. Moja, kuweka mifumo ya utunzaji kumbukumbu na nyaraka katika taasisi za umma ili kuongeza ufanisi na tija katika utoaji wa huduma serikalini. Ya pili ni kutoa ushauri juu ya utunzaji bora wa kumbukumbu na nyaraka pamoja na kuratibu mipango ya kutunza na kuhifadhi kumbukumbu muhimu katika taasisi za umma. Tatu, kuweka na kusimamia viwango vya utunzaji wa kumbukumbu na nyaraka katika taasisi za umma. Nne, kukusanya na kuhifadhi nyaraka zenye umuhimu kitaifa ili kulinda urithi andishi. Tano, kuandaa na kusimamia utekelezaji wa miongozo ya kutunza na kuteketeza kumbukumbu katika taasisi za umma. Sita, kufanya tathmini ya kumbukumbu tuli, majarada yaliyofungwa, ili kutambua majarada yenye umuhimu wa kudumu kwa ajili ya kuyahifadhi. Saba, kuhifadhi nyaraka kwa kutumia teknolojia ya kisasa ili kurahisisha upatikanaji na kulinda nakala halisi. Na nane, kukusanya, kutunza na kuhifadhi kumbukumbu na vitu vya waasisi wa taifa letu.
Mheshimiwa Waziri, kwanza nikupongeze na nishukuru serikali kwa kuanzisha chombo hiki cha idara ya kumbukumbu za serikali. Chombo hiki ni muhimu sana mwenyekiti. Zamani nyaraka zilikuwa zinatupwa ovyo ovyo tu, kwa hiyo huwezi kujua kumbukumbu. Mimi siku moja nimeingia kwenye idara hii kwenda kuona wilaya ya Mpwapwa ilianzishwa mwaka gani, na DC wa kwanza alikuwa nani? Alikuwa ni mzungu, DC wa kwanza. Kwa hiyo wilaya nyingi sana ukienda kwenye kumbukumbu idara hii utakuta maandishi yako pale.
Idara hii ni muhimu sana katika nchi. Mimi niseme tu inawezekana huu ukawa moyo wa nchi. Lakini cha kushangaza, yani imesahauliwa, sababu huwezi ukapanga mipango ya wakati ujao usipoangalia ulikotoka. Kwa hiyo mimi la kwanza ningaliomba wizara na idara yenyewe watafute namna ya kujitangaza kwa wadau. Inawezekana ikawa ndani ya serikali na taasisi zake, taasisi binafsi, hata kwa wananchi. Wananchi hawajui hii idara kabisa. Na mwenyekiti, nasema hivyo kwa sababu yako mambo mengi sana ya urithi wa taifa hili yanapotea. Na haya, yani yanachukuliwa kijuujuu tu, lakini hayo ndio yaliyobeba hata heshima, tabia za Watanzania. Na mimi naangalia hata mmomonyoko wa maadili katika taifa pengine unasababishwa na kupotea kwa mambo hayo. Ilikuwa linasambaa, ilikuwa na habari mbalimbali, lakini kwa sababu watu hawajui hii idara na hawajui maana ya kuhifadhi hivi vitu, vinapotea tu.
Hii kwa sababu watu hawajui hasa utendaji wa au umuhimu wa hii idara. Pengine Mheshimiwa Selasini amezungumza vizuri, ingekuwa vyema sasa tukawa tunajitangaza na tunawavutia Watu, kwa sababu taarifa, unajua taarifa ziko everywhere, lakini how genuine hizi taarifa zikiwa zinapatikana katika kituo chetu hichi, katika ofisi yetu, idara yetu hii, nadhani ndio tutazitrust zaidi. Kwa hivyo pengine na sisi tukawa tunatengeneza programs, tunatengeneza activities za watu kujua role yetu, function yetu, ili na wao waweze kuvutika zaidi kwa ajili ya kuja kutafuta taarifa. Na in turn of that definitely watakuwa wanalipa na sisi tutakuwa tunapata income. Nadhani vitu vidogo vidogo ambavyo tungeweza kuvifanya kwa fedha zetu wenyewe kama retention tungeweza kuvifanya kuliko hali ilivyo sasa hivi. Na si hivyo tu, not only kujitangaza, hata sisi mwenyewe tunaweza tukawa tuna programs. Unaona, kwa mfano kuangalia pengine katika program moja kwamba historia ya Tanzania, kumbe zamani mwaka 2000 na ngapi, pengine zikawa ni snapshots ndogo ndogo tu, tujue particularly wapi tulikuwa na nini, kulikuwa kuna event gani imetokea mwaka fulani na vitu vingine kama hizo ambazo.
Mi pale jimboni kwangu kuna alichukuliwa mjusi na Wajerumani. Kila siku nasema pale bungeni. Ukisoma historia vitabu vingine nasema alichukuliwa baada ya vita vya Majimaji 1907, vitabu vingine nasema alichukuliwa 1914. Kwa hiyo kuna contradiction za namna hiyo. Hata wakati mwingine ukiulizwa hivi alichukuliwa lini upate.
La maonyesho. Watu wanakwenda kuangalia masalia ya yule mjusi, wanalipa hela kila mwaka. Kwa hiyo pesa ile badala ya kubaki kwenye nani ya kwetu sisi, wanalipwa nani? Wajerumani, ili wajue historia ya taifa lao na jinsi walivyotawala dunia hii, zile nchi walikoenda kutawala. Wanakuja kusoma nyaraka pale kwetu. Zamani walikuwa mnafanya bure, niliwaambia hawa wakija kwanza hela, wale walipe hela, hatuwezi tukawatunzia mpaka walipe hela.
Lakini kuna swala hili la ukarabati wa Mwanza, nalo tulikwenda kuangalia, hali ilikuwa mbaya sana, lakini chini ya uongozi wako tunashukuru sana, awamu ya tano mmefanya kazi nzuri, tunawapongeza, na sasa hivi hilo jengo limekamilika. Lakini niombe, kwa kuwa tulikwenda likiwa katika hali mbaya, kamati hii iandaliwe jinsi ya kwenda, iwe wakati wa kukabidhi au kabla ya kukabidhi, kamati hii iende kashuhudie hilo jambo kama unavyokwenda wewe kushuhudia. Kwa hiyo niombe kama wizara yako kwamba tuende tukajiridhishe pia kamati kwa wakati wowote ambao utaona unafaa, ili tuone kwamba yale tuliyoyaagiza ndivyo ambayo yapo. Kwa hiyo kuna kwenda Dar es Salaam pia Mwanza tukaone huu ukarabati, lakini otherwise tumeridhika na utendaji wa idara hii kwamba uko vizuri. Maazimio yote tuliyokuwa tumeazimia mwaka 2016 yametekelezwa, tunawashukuruni sana.